Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema wa innaka la ala khulqin adhim. Ikhwan zangu, ama leo nakuletea kipindi cha ndoto yako maisha yako, ndoto yangu maisha yangu. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Leo nakuletea ndoto inayokwenda kwa anwani inayosema ajuz fil manami, kumuota bibi kikongwe usingizini. Umelala ukamwona bibi kikongwe kabisa usingizini, nini maana yake? Ikhwan ndugu zangu, ama tunasema bibi kikongwe anayo fasiri nyingi sana unapokuwa umemuota katika ndoto. Sasa isikilize hii, ni mambo muhimu sana kuyajua haya, pengine ameshakwisha kutokelezea katika maisha yako. Tunasema nukta ya kwanza ya mtu anapolala kisha akamuona kikongwe usingizini, basi njozi inakujulisha kuwa hiyo ndiyo dunia yako ilivyokwenda. Yaani ukimuona kikongwe usingizini, maana yake hiyo ndiyo dunia yako, Mwenyezi Mungu anakuonyesha namna gani ilivyokwenda. Sasa wewe endelea kucelebrate tu, halafu ukapoteza muda bila kumwabudu Mwenyezi Mungu, mwisho wa siku unaenda kuondoka katika dunia hii. Kwa hiyo ni kana kwamba kama jinsi alivyokuwa kikongwe, manake hawezi akarudi tena ujana. Yaani muda ndio kadri siku zinavyozidi kwenda ndio anavyozidi kuishiwa nguvu yake, uwezo wake, afya yake na kadhalika. Kwa hiyo ni kana kwamba na wewe kwa kipindi chako hichi ulicho nacho, chukua tahadhari basi, anza kurejea kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ni bishara njema hii, au sivyo? Lakini pia nukta ya fasiri ya pili ya ndoto hii ya kumwota kikongwe usingizini. Kwa nukta hii ya kwanza tunasema hiyo ndiyo hatima yako. Hiyo ndiyo hatima yako, maanake ndio kama ndio mwisho wako sasa, unaelekea kuondoka. Sasa unachukua jitihada gani? Unajiandaaje? Na ndio maana tunasema ndugu zanguni ya kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaongea na sisi, anaongea na sisi kwa njia ya ndoto. Ni mapenzi makubwa sana anayokupenda Allah Tabaraka wa Taala. Kwa nini basi na wewe uendekeze dunia wakati unajiona tayari? Kwa mfano kama huo, wewe tayari umeshakwisha kuiacha dunia, dunia inakuacha sasa. Yaani wewe ndio unaiacha dunia na dunia iko pale pale katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kikongwe, mzee kikongwe usingizini, tunasema ajuz fil manami, kuota mzee kibabu usingizini katika hali ya namna hiyo. Tunasema mtu anapolala, nukta hii ya pili tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona kikongwe akiwa kajiremba, ukamuona kikongwe kajiremba akiwa hana stara, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utaipata dunia yako na mambo yako ya kidunia ya kukunyokea. Hiyo ndiyo maana yake. Kikongwe kajiremba, kama ni kupaka shedo au nini, lakini almuhimu ni kwamba maana yake dunia yako itakunyokea na mambo yako ya kidunia itakunyokea, lakini sio akhira yako hiyo. Ama nukta ya tatu ya kuota kikongwe usingizini, tunasema ajuz fil manami, kumuota kikongwe usingizini, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona kikongwe akiwa mchakarafu, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utukufu wako unaondoka na mafanikio yako ya kidunia yanaondoka katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kikongwe usingizini, tunasema ajuz fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa bibi kikongwe ni mbaya sana, ukamwona bibi kikongwe usingizini mbaya sana wa maumbile, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mambo yako yanakwenda kubadilika kutoka katika uzuri na kuwa mambo yaliyokuwa mabaya kabisa katika hali za namna kama hiyo. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kumuota kikongwe usingizini, tunasema ajuz fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa bibi kikongwe yupo utupu, yupo uchi, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ni fedheha itakayokupata.
Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota kikongwe usingizini, tunasema ajuz fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa bibi kikongwe, akamuota bibi kikongwe kaingia ndani kwake au kaingia ndani kwako, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba fasiri ya kwanza tunasema dunia imekupokea, imekuteka. Dunia imekupokea, dunia imekuteka. Lakini fasiri ya pili ya nukta hiyo tunasema pokea chawi au mkoba wa familia yako. Kama wengine wanaambiwa kwamba unasumbuliwa na mkoba wa bibi, unasumbuliwa na mkoba wa babu, manake mambo ya uchawi yani. Yani kama alikuwa kiroga enzi hizo, sasa na wewe unakuja kukabidhiwa ule mkoba katika hali za namna kama hiyo. Chukua tahadhari mapema, jilinde, jihifadhi ili shari na balaa kama hizi ziweze kuepuka kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota kikongwe usingizini, tunasema ajuz fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa bibi kikongwe katoka ndani ya nyumba yake, bibi kikongwe katoka ndani ya nyumba yako wewe, ukamwona bibi kikongwe anaondoka zake, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kuwa dunia imekuondoka, wewe sio mateka wa dunia. Hiyo ni maana ya kwanza. Ama maana ya pili, umegoma kupokea mkoba wa bibi yako wa kichawi, ndio maana bibi kaondoka zake. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota mchawi ajuza fil manami, kwamba kikongwe usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona bibi kikongwe mwenye mvi au ukajiona wewe umebadilika na kuwa kikongwe mwenye mvi, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba huyo ni uzuri wa dini yako na mafanikio yako katika dini yako katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota kikongwe usingizini, tunasema ajuza fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona kikongwe kashuka kutoka mbinguni, ukamwona kikongwe anashuka anatoka mbinguni anakuja katika hali ya namna hiyo, na watu wanamshangaa yule bibi yule kikongwe anavyoshuka, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba huo ni mwaka wa matatizo, huo ni mwaka wako wa matatizo. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kumwota kikongwe usingizini, tunasema ajuza fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona kibibi kikongwe mzuri wa sura kwelikweli, yani ni kikongwe lakini mzuri kwelikweli, tena mnene aliyenawiri, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba huyo ni mwaka wenye neema kwako, huo ni mwaka wenye neema kwako. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota kikongwe usingizini, ajuza fil manami, tunasema mtu mwanamke akijiona kuwa kabadilika kutoka katika ujana ghafla tu na ukawa